Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, yafaa umsamehe mtu aliyekusaliti, aliyekucheat? Nataka leo tuangalie juu ya hili. Nataka nikwambie hivi kwamba siku zote huwa kuna msemo unasema hivi kwamba mtu aliyesaliti atazidi kusaliti tu kwenye mahusiano. Huo ndo msemo huo ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia, lakini kulingana na takwimu inaonyesha kwamba 22% ya wanaume huwachiti wanawake, lakini pia 13% tu ya wanawake ndio huwa wanachiti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu wanaochiti kwenye mahusiano ni wanaume. Lakini swala la kujiuliza, je, mtu anapokuchiti umsamehe? Kwanza itatokana na nini? Kwanza, kitu pekee ambacho kitakufanya umsamehe mtu aliyechiti ni pale anapoonesha kwamba ameumizwa na amejutishwa na kile kitu alichokifanya na akawa tayari kusema kwamba sitorudia tena. Kwa sababu kuomba tu msamaha haitotosha, ila je, anajutia kile kitendo na ameamua kuchukua hatua stahiki za kubadili kile kitu. Kwa sababu muda mwingine ataomba msamaha, oh nilipitiwa, oh nilifanya nini, lakini je, una uhakika kwamba ataweza kubadilika? Kwa sababu siku zote muda mwingine tabia ni ngozi. Kwa hiyo asipoweza kuonesha hali ya kujuta na kile kitu na kuacha kufanya tena, na maana kweli hapo lazima muda mwingine ujiulize maswali. Lakini pia lazima uangalie nia yake. Nia yake ni nini? Lazima ujue hicho kitu. Jaribu kufuatilia vitendo vyake, action zake atakazokuwa anachukulia, ambazo zinaonyesha ni uhitaji wake na ushahidi juu ya kwa nini na yukoje. Lakini pia lazima uangalie hali ya tukio. Je, ilikuwa ya kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapokuja kuchiti, sio kusema tu kuchiti ni kitendo tu, bali alikuwa na sababu nyuma ya kwa nini amekusaliti. Je, ni mtu ambaye alikuwa anataka alipe kisasi, kwamba inawezekana kuna kitu kwenye maisha kilitokea, kwa hiyo anataka ni kama akuumize, akutese. Kuna vitu kwenye maisha ambavyo uliwahi kufanya, let's say kuna siku labda ulimbania tendo la ndoa, au kuna kitu fulani kilitokea kwenye mahusiano kikawa sio, kwa hiyo anataka alipe kisasi. Je, ni sababu kwamba anataka kuweke mbali kwa sababu ni kama ameshachoka yale mahusiano, kwa hiyo ndio maana ameanza kucheat? Au je, ni mtu ambaye ni kosa tu la siku moja imetokea tu ghafla, Labda ni kwa sababu ya kazi, au labda ni mfanyakazi mwenzake, au pombe, au muda mwingine iliwepo conference fulani, au ni mtu ambaye ana ile sexual addiction, ni mtu ambaye anapenda sana tendo la ndoa. Kwa hiyo lazima muda mwingine uwe tayari. Au muda mwingine je, ni mtu ambaye alikuwa ana escape, anataka aachane na yale mahusiano yako, kwa hiyo anafanya hivyo ili atumie kama mbinu ya kuhitaji au aache yale mahusiano na yakimbie. Kwa mwingine anaweza achiti ili ukishajua basi utakasirika, ukishakasirika basi utamfukuza au utamwambia basi tuachane. Kwa muda mwingine lazima ifikie hatua ujaribu kuchunguza juu ya historia ya mapenzi juu yake. Ni mambo gani ambayo amekuwa akiyaficha ndani ambayo yalikuwa hayaweki wazi. Ukiweza kugundua, kutambua na kujua nia ya kuchiti, basi itakuwa ni rahisi sana kumsamehe. Lakini kama ukishajua nia, kwa mfano ni revenge, labda na addiction ya hicho kitu, muda mwingine kubadilika itakuwa ni changamoto. Lakini kama ni tatizo la siku moja, ni kwa sababu tu either ya pombe au alikuwa ni mfanyakazi mwenzake, kuna namna fulani alimweza kumshawishi akajikuta amefanya kitu ambacho hakikuwa sawa, hapo unaweza useme yes, huyo mtu he can change or she can change. Kwa hiyo lazima ifikie hatua, angalia historia ya kitu ili unajua nikitoa msamaha nisije nikajutia. Ufanye maamuzi sahihi, usije ukabeba hisia zako alafu ukalazimika kumrudisha mtu, lakini kumbe umempa title kubwa ya kuja kuzidi kuumiza, kukutesa. Kwa sababu nina research nyingi za watu ambao baada ya kuwachiti wapenzi wao, wale wapenzi wakanyenyekea, wakawasamehe kirahisi na wakawarudisha, lakini umekuwa ni mchezo ule ule, na mwisho wa mwisho yale mahusiano hayakuweza kudumu, lakini pia huku amesha kuachia maumivu makali sana. Kwa ndio maana lazima ujaribu kusoma hali ya mchezo inayoendelea, sababu za kuchiti ni nini, ili uweze kuchukua maamuzi magumu, mazito, mazuri ambayo hayatokufanya ujute maisha yako yote. Mimi naitwa Kocha Johaness John, Love Life Academy. Be a shining star. Thank you.